Ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa. Tunatamani kuzaa matunda yanayoonekana, matokeo yanayoonekana kama Christians, kama Wakristo, watu ambao kiukweli tumetofautishwa. Mimi naomba niwaambie, hakuna imani yoyote duniani inayomdhihirisha Mungu wake kwa dhahiri kama imani mbili kubwa, imani ya giza na imani ya nuruni. Basi anayemwamini shetani ana uwezo wa kumdhihirisha shetani wake vizuri, na ukaona anapaa, anafanya miujiza kupitia shetani, na tunaona. Na sisi watu wa Mungu tunapaswa kufanya hivyo. Hawa watu wengine hawana chochote cha kuonyesha, they don't have. Nionyeshe mkutano ambao kuna Waislamu wamekaa mahali vilema wanainuka. Show me even one. Hakuna. Lakini nenda kwenye YouTube hapo, andika wafu wanafika kwenye mikutano ya kiinjili. Wapo. Bonnke sio mgeni. Bonnke anashuka tu kwenye uwanja, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, maiti zinafufuka. Ni mwana ameshuka kwenye uwanja. Nionyeshe another kind of faith ambao watu wao hudhihirisha mavitu dunia nzima, hakuna. So kuna imani mbili tu pekee zenye uwezo wa kudhihirisha wanachokiamini. Imani ya kwanza ya giza, wakiamini Mungu wao kweli, wakipewa nguvu zao kweli, wakija mjini wanatamba kweli na wanaonyesha show kweli. Na sisi pekee yetu, alafu kwa bahati nzuri ni sisi Christians. Imagine how much Christians is so powerful. Alafu wewe ni Mkristo yani. Yani na hujapambana kuwa Mkristo, umejikuta tu tayari wewe ni Mkristo. Umependelewa kiasi gani? Mimi hakuna vita nimepigana kuwa Mkristo. Yaani katika namna ya ajabu ajabu tu. Na kwenye familia fulani hivi najikuta pu Biblia hii hapa. Pu niko kanisani, pu na mimi nampenda Mungu, pu ni mhubiri wa Injili. Yaani ni upendeleo wa hali ya juu sana. Alafu kwenye ufalme wetu huku, kwenye kiwanda chetu huku, huku kwenye eneo letu huku, kwenye kiwanda tulichoko sisi ambapo tumependelewa kuwepo, ndio eneo ambalo viziwi wanasikia, vipofu wanaona, maiti zinafufuka na kamadhar kasko tilas. Na wewe ni mmojawapo kati ya hao ambao wako kwenye kiwanda. Lakini angalau unajitazama sasa, kawaida, kwa sababu una hela, kwa sababu una elimu, kwa sababu una exposure, umejipimia hapo na umejisika hapo. Nilikuwa namtazama Apostle nikasema light kama angeweza kuona yajayo mbele yake, kuna namna angejiposition yani. Dogo anajiona mdogo hivi, lakini mbingu imemwamini na hata taarifa. Yuko tu, yuko busy yani, yeye yuko busy busy tu, kanaruka ruka tu. Lakini mbingu inatazama inasema nimewekeza hazina yangu. Niliwahi kuwaambia one day, hata ikitokea siombei, hata ikitokea kesho kesho kutwa Nabii Dennis amekamatwa sehemu, yuko na binti fulani anaanguka, kama unadhani nitaacha injili, pole, siachi injili. Hivi unatokaje kwenye kiwanda ambacho ndio kiwanda pekee duniani chenye uwezo wa kudhihirisha mavitu magumu, afu kina uhakika kukupeleka sehemu salama baada ya hapa duniani? Wewe unamjua mwamba mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu yuko gerezani, anatoka gerezani moja kwa moja mpaka ikulu. Hamnaga hiyo kokote. Hiyo hamna. Hiyo ni huku kwetu. So maana yake naweza kulala maskini, ila kesho nikaamka nikiwa kitu kingine. Umesha kujiuliza wewe leo hii apostle uwe na mamlaka ya kukemea kansa itoke, utakuwa na wateja wangapi wa kansa? Utamletea Mungu nafsi ngapi? Imagine HIV, kwa sababu hakuna ugonjwa mkubwa na mdogo. Magonjwa ukubwa na udogo ni sisi kwetu kwenye ufalme wa Mungu hakuna ugonjwa mkubwa wala mdogo. Umewahi kuwaza una uwezo wa kuisemesha kansa? Kansa katika jina la Yesu yayuka, potea. Afu kansa inatira, potea. Hebu waza sasa jina lako liende kote, kama ambavyo kuna madokta maalum, ma specialist wanatajwa, ugonjwa fulani muone dokta fulani. Hebu waza mtu akija kumwambia sharti la kwanza mpokee Kristo, ile ile yenyewe yani. Baada ya hapo anapiga kansa inaondoka, dogo anabaki chechi, mtu anabaki chechi, anaenda mbinguni. Ungekuwa unaishi maisha ya utukufu kiasi gani? Kwa msasa Biblia Angel anasema mwamba mmoja alimtafuta Mungu. Alipiga 40 ya kwanza, Mungu akumsikia. 40 ya pili, Mungu akumsikia. 40 ya tatu, Mungu akamsikia. Alipomsikia akamwambia nenda sui China. Ukifika kaulizie mtu fulani, muombee, nimeweka uponyaji ndani yako. Jamaa akafika pale akasema namtafuta huyu mtu. Kaambia mtu unajua jina lake, huyu ni rais. Jina lipo kwenye ulimwengu wa roho. Huyu ni rais. Ah, ni rais, mimi sijui. Akamwambia Mungu amenituma. Kwenda ikulu anataka kuingia, mlinzi akamwambia unataka kufanya nini? Akamwambia Mungu amenituma nimponye. Nimesikia jamaa anaumwa na miezi mitatu hajaonana na watu anaumwa. Mlinzi akasema ni kweli, hizi taarifa hazijatoka huko nje. Jamaa amejuaje? Akamwambia sio shida, mimi mwenyewe na kimeo. Ili nikuruhusu uingie huko ndani, tindua kwanza kimeo changu. Ukimaliza kimeo changu mimi nikijua mimi nimekaa fresh, nitakuruhusu uingie kwa jamaa.
Jamaa akatindua, kutindua akamwambia, kumbe ni rahisi kiasi hiki. Nilijua labda ni swala la masaa, masiku, muda mrefu. Kumbe ni kifupi hivi. So sijamwandaa mheshimiwa, sisi kuruhusu uende. Wewe njoo baada ya muda fulani. Jamaa akaondoka. Siku anakuja anamuona tu jamaa hivi, rais wa ile nchi. Ukitaka link nitakupa ukasikize vizuri. Kumuona tu akamwambia, yani alipomuona tu akamwambia, wewe ndio mtu pekee ndani ya miezi mitatu umeruhusiwa kuja kuniona mimi katika hali yangu hii. Jamaa ameota mavitu ya ajabu, si manini manini, mavitu ya ajabu. Kamwombea. Akamwambia ukiniombea nikipona nitakupa uhuru wa kuhubiri injili. Miaka hiyo injili hairuhusiwi kwenye baadhi ya nchi. Nitakupa uhuru wa kuhubiri injili kwenye taifa. Imagine rais ndo anakupa uhuru wa kuhubiri injili. So maana yake anatangaza yeye. So atakuwepo na protocol nzima itakuwepo, serikali nzima itakuwepo. Lakini mwamba alipiga siku ngapi? 120. 40 za kwanza kimya, za pili kimya, za tatu kimya. So hii namna ya kupiga mifungo mfululizo nini? Anaishi kinyume na taratibu za kidunia za kula kila siku. Amesahau au ameacha kuishi kwa ajili yake tena. Anaishi kwa ajili ya ufalme. Wewe ukipiga siku tatu tu umelegea hoi. Mimi naelewa, nimeishi hilo life, nalijua. Life la kiroho hilo, hilo ni la wachache. Mwamba yuko sasa hivi safi hapa, yuko smart, mwili umekubali. Tumpeleke Adulamu. Miezi mitatu tu uje umuone kama utakubali kama ni huyu. Ameisha, amechoma mafuta afu mletee kansa sasa. Utagundua kwamba uzito wa mwili hauna maana kama rohoni hamna kitu.